Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Yes, mnafahamu siku ya jana Diamond Platnumz ameshambuliwa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kuonekana akiombewa na wachungaji, na alihudhuria tamasha la Mtoko wa Pasaka ambalo liliandaliwa na Wasafi, lakini akiwa huko aliweza kuombewa, na tofauti na kuombewa pia alisoma mistari ya Biblia, jambo ambalo lilikuwa gumzo na of course likawafanya baadhi ya mashehe kumpa neno akimwambia asitapetape bali ahamie huko huko kwa sababu Uislamu haumfai. Of course hiki kitu kimekuwa gumzo sana, na so moja ya dancers wa WCB Wasafi Mose Iyobo ameshindwa kujizuia kuona vile Diamond Platnumz anakuwa attacked kwa sababu ya issue ya yeye kuonekana akifanyiwa maombi na mchungaji. Sasa ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram akimkaribisha Diamond Platnumz kwenye dini ya Kristo na kumwambia atakuwa sawa huko kuliko akiwa kwenye Uislamu. Mose Iyobo ameshare picha Diamond Platnumz akiwa anaombewa na kisha kaiambatanisha na caption akisema, karibu kwenye dini yenye unyamwezi bro, mchungaji kapiga zake kokoto kama wewe. Huku kwetu unaambiwa ombeni nanyi mtapewa, wala hakuna mambo ya kutishiwa, mara oo kuna moto, mara oo kuna marungu, mara oo kuna nyoka. Atakuuliza maswali, we uliona wapi nyoka? Unaongea bro, njoo kwa Yesu. Alafu akamaliza kwa kuweka hashtag ya Happy Easter, yani Pasaka njema. Ndicho kitu ambacho amekiandika Mose Iyobo kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anaelezea situation ambayo inamkumba Diamond Platnumz. Tunaweza kuichukulia kimasiara masiara, lakini tayari hii issue ni kubwa sana kwa sababu Diamond Platnumz amevaliwa sana na watu wengi wanamnanga kwa kile alichokifanya. Cha ajabu ni kwamba kwenye tamasha la Mtoko wa Pasaka sio Diamond Platnumz kama Muislamu pekee aliyehudhuria, lakini pia kulikuwepo na Wema Sepetu na baadhi ya mastaa wengine ambao ni Waislamu. Cha ajabu bana, ambaye amekuwa anashambuliwa zaidi kwenye hii issue ni Diamond Platnumz, jambo ambalo limewafanya watu wengi wajiulize maswali ya hapa na pale, huku wengi wakiconfirm kwa kusema labda kwa sababu Diamond Platnumz yeye alichagua mpaka kusoma mistari ya Biblia, lakini tofauti na kusoma mistari ya Biblia pia aliweza kuombewa, tofauti na kina Wema Sepetu ambao walikuwa pale to see and watch everything that is happening na vitu kama hizo. Yes, kuna mengi yameendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yanayosikika na kusemwa ni mengi sana. Sijajua kitakwenda kutokea nini, lakini tunakuhakikishia mpenzi mtizamaji, nikijua kuna jipya lolote mi kwa haraka sana nitarudi hapa nihakikishe pia wewe uliyetenga muda wako kuja kunifuatilia mimi uyajue pia yaliyojiri. Sasa ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapa, like, comment tafadhali pia share ili na wengine waje kujumuika na sisi kwa pamoja tuyajue mengi yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kingine, tafadhali toa maoni yako kuhusiana na hii issue hapo kwenye comment section, na ni kuahidi tu nitapita hapo kuweza kuisikia hiki ambacho umesema kwenye hii issue. Kwa sasa sina la ziada, naomba tu nikutakie siku njema. Kumbuka na kupenda na kuthamini, na la kwangu jina ni Bi Aisha. Mpaka wakati ujao, kwa heri.